Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia.
Naam, Goodluck Gozbert akiwa anachuma gari alopewa na nabii mkuu. Gari hili ye mwenyewe kwa maelezo yake anasema alikuwa halali usiku, yaani usiku alikuwa halali na akiwa akiendesha akionyesha gari hili anakuwa anapata usingizi mzito. Yaani gari hili lishawahi kutaka kumuua zaidi ya mara tatu mpaka mara nne, yaani amenusurika kufa kupitia gari hili. Kwa hiyo ndo maana amechukua uamuzi huo mzito wa kulichoma gari hili la milioni 70. Gari hili thamani yake ni milioni 70, lakini yeye kaamua. Tumsikilize mwenyewe anachokiongea, tumsikilize. Kusema kweli mimi nimeamua kulichoma hili gari la nabii mkuu kutokana na mauzauza, yale mauzauza ambayo nimekutana nayo mauzauza makubwa, yaani usiku nilikuwa silali, lakini pia nimeshuka kimziki, yaani nimeshuka kimziki, nashindwa nisemeje. Ndio maana nimeamua kuliuza ili gari, kuliunguza kabisa ili gari kwa sababu silali usiku, yaani usiku kwangu umekuwa kama mchana, yaani silali kabisa usiku. Nakuta watu wanagonga mlango, mara bati mchanga, yaani ni vurugu, yaani ni vurugu. Kwa hiyo nimeamua kuchukua maamuzi haya. Naombeni radhi Tanzania. Kuna wengine watachukia, kuna wengine wamenishauri eti ningepeleka kwa watoto yatima. Kwa watoto yatima niwapeleke gari la mikosi la mauzauza, itakuwa si vizuri. Kwa hiyo njia nzuri ambayo nimeamua mimi kuitumia ni kufanya kuchoma moto ili gari. Kwa hiyo naombeni radhi wa Tanzania, wale waliokwazika, naombeni radhi.
Habari mtumishi wa Mungu.
Salama, shalom.
Shalom. Naongea na mkali wenu.
Mkali wenu.
Sawa, unaongea na Goodluck Gozbert hapa.
Ah, brother Goodluck, inakuwaje?
Safi ndugu yangu. Sasa samahani ndugu yangu kwa hiki ambacho nitakwambia.
Sawa.
Ehe. Nilisikia ndugu yangu na niliona pia
Yeah.
umepewa gari na nabii.
Yeah, kabisa.
Ya ndugu yangu. Sasa mimi kwa ushauri wangu tu, japokuwa najua kwako umeona kama ni ilifanyika baraka, lakini kwa ushauri wangu tu nilikuwa naomba gari hilo ungeweza kulirudisha au ungelichoma moto. Ni ushauri tu ndugu yangu, ndio maana nimekuambia samahani kwa ile ambalo nitakwambia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nakusikiliza na wewe ndugu yangu, una maoni gani kwa hilo?
Mi nimekuelewa ulichokisema. Lakini pia nilikuwa natamani pia kufahamu sababu, kwa sababu mi tofauti na wewe kidogo. Wewe ni mtu ambaye umebarikiwa, ni mtumishi wa Mungu, unaimba nyimbo za Umeona bwana, so inawezekana kwa una vitu vikubwa ambavyo unaviona kuliko mimi. So inawezekana ukiniambia tu katika macho ya kawaida, unajua, au nitashinda kusema. Au mtu akiniuliza naweza nikafanya nilichokisema, naweza nikarudisha au nikachoma moto. Lakini mtu akiniuliza kwa nini umechoma moto au kwa nini umerudisha, nikaa sina sababu, nitasema tu kwa sababu nilipigiwa simu na mtu fulani nikarudisha. Lakini huenda wewe ukaniambia bwana, ndugu yangu, 1 2 3 na kiroho na kimwili, I think hiyo itasema kweli. Basi kwa sababu hiyo na sababu ya kurudisha.
Okay, sawa. Basi mimi nina swali la kukuuliza ndugu yangu.
Naam.
Wewe sasa hivi Kazi zako ambazo unazifanya sasa kwa sasa na zamani unaona ni sawa sawa?
Sasa kuna utofauti mkubwa.
Utofauti ukoje? Unazidi kupanda au umedumaa au unashuka?
Yaani haupandi. Yaani upo tu, mlango tunakuwa unazidi kushuka. Hicho ni kitu ambacho, lakini sasa kuna kitu ambacho kipo kwenye system ya maisha. Mimi nilichokuwa nakiamini, ingawa by the way video yako nimeona pia umefanya kitu hicho, lakini na mimi nihusisha moja kwa moja, hata kama unaona mitandaoni huko picha zinazopostiwa ni
Nimeona pia na wewe umehusishwa, ndio maana nikaona kama nikaguswa na Roho wa Mungu pia nikwambie, nikueleze ili jambo pia na wewe, kwa sababu hata mimi watumishi wa Mungu mwanzoni walikuwa wanapaza sauti lakini mimi pia sikufunuliwa mapema jambo hilo na Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini kwa sasa nadhani Mungu mwenyewe ameamua mkono wake aulete kwa nguvu kwangu na kuweza kunionyesha jambo hili. Kwa hiyo mimi wewe sikulazimishi au sikuforce ufanye jambo hilo. Unaweza pia pengine labda nayo muda ukafika ukagundua kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea.
Na kwanza mimi niseme kwanza nakuheshimu na kupenda na kukubali, na kitendo cha kuacha shughuli zako na kunipigia simu tu pia ni upendo mojawapo. Ni upendo mojawapo kwa sababu
Amina. Amina.
Mtu alinipa gari ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mwenye kwenye upande wa dini yenu. Lakini mimi ni Muislamu by the way, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo huenda na imani yangu inaniambia huenda unajua vitu vingi sana ambavyo huenda siweze kuwa honest kuniambia moja kwa moja bwana 1 2 3 4 5 kwa sababu hujanizoea unifahamu vizuri, umeona? Lakini kitendo cha kuinua simu na kunipigia huenda kuna mengi ambayo unafahamu kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kupewa gari, umeona bwana. Na of course watumishi wa Mungu nilikuwa naona bwana rudisha gari hivi na hivi, lakini maamuzi moja kutoa hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana kuna kama alivyosema, baada ya kukaa na muda mrefu kuna roho sauti ikakwambia bwana just do it sasa hivi, muda sasa tufanye sasa hivi. Ndio maana kwa hiyo mimi naheshimu na appreciate, lakini pia nilitamani pia kupata ufunuo zaidi kutoka kwako, uniambie bwana mdogo wangu 1 2 3.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwa tipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.